Hatujazungumzia mambo mengi kwenye hii jina.
Basi tumwagilie maua
Haya, Huruma, naona mashabiki wamekufuata, wanakuomba msamaha wengine, wanakuambia wanakupitia, wakati hawa ndio walisema shughuli yao imeisha.
wananchi. Yeah. Sio wote, sio wote.
Lakini leo tuje tu kwenye game ya leo, Huruma.
Naam.
Dakika 90 zimetamatika, tumeona game moja nzuri, safi, game ambayo
Unajua kwenye mechi kama hii ya Irene, sometimes ukilaumu sana mabeki ni kama unajinyima uhondo hivi. Unajua? Yani mimi siku ya kuwalaumu mabeki nataka tu niwasifie washambuliaji. Yani sitaki kuwalaumu kabisa mabeki.
unaachana na
Nataka niwasifie washambuliaji. Mechi ambayo ilikuwa na quality ya hali ya juu sana. Quality yake. Angalia kwa mfano magoli mawili ambayo amefunga Sopu. Angalia quality ya Dube kutoka kule pembeni, cross. Sopu quality yake siku zote anajua kunusa space iko wapi. Ni ngumu sana kumzuia. Yaani kufumba na kufumbua, huyu hapa yupo kwenye nyavu.
akaifanya Yanga kama mwenge wa uwanja.
Umeelewa? Ni mchezaji ambaye anaenjoy kuwafunga Yanga. Kwenye FA kule kafunga goli 3, leo pia kafunga goli 2. Kwenye bao la pili ilikuwa the same movement ambayo amefanya Kipre JR toka alikotoka pa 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 pa, pasi nzuri, Sopu akamalizia. Quality ya hali ya juu sana. Ndio the same kwenye magoli ya Yanga. Sio, unaelewa? Unaona quality Azizi anashuti kutoka kwenye yeah.
Tusiguse kwanza kwa Azizi. Azizi tutamchambua peke yake. Namna ambavyo Young Africa walicheza kipindi cha kwanza wakaondoka na ushindi, kipindi cha pili goli linarudi. Hapo wapi kocha Nabi anatakiwa aguse vizuri, kwa sababu kuna mechi nyingine kadhaa huko mbele, kuna wababe kadhaa anakutana nao huko mbele,
Nafikiri shida kubwa kwa Yanga siku zote imekuwa ni timu ambayo bila mpira hawako aggressive ya kutosha. Hii nimekuwa nikizungumza mara nyingi. Yes. Mpira wa miguu sio wakati mkiwa na mpira tu, ni wakati pia mkiwa hamna mpira. So wachezaji wa Yanga wanaonekana wanaenjoy mno wakiwa na mpira. Umeelewa? Lakini once wakiwa na mpira, of course shape ilikuwa ni nzuri kwa sababu walikuwa wanazuia space na 442. Aha. Aziz anasogea mbele akiwa na Mayele, Morrison, Moloko katikati ya Ucho hivyo. So muundo ulikuwa ni mzuri, lakini shida ni kwamba application ya wachezaji kuwa aggressive, kutamani kurejesha mpira haraka kwenye himaya yenu. Do you understand? Tumeona hivi kwenye kombe la dunia timu ikipitisha muda mrefu sana kabla mpira haujarudi ni kama sekunde 14 hivi. Unaelewa? Lakini ukienda kwenye ngazi ya vilabu kwa wenzetu inakwenda mpaka sekunde 6, sekunde 8. Yaani sekunde 8 uwe mpira umeurejesha kwenye himaya yako. So ukiangalia Yanga anatumia muda gani kwenye kurudisha mpira kwenye himaya yake, inaweza ikachukua hata dakika 3. So kutana na timu ambayo ina quality kama Azam, they will punish you.
wanakuadhibu.
Yes, they will punish you. You understand? Ndo hasa Yanga kitu ambacho kwenda kwenye mashindano ya kimataifa they have to improve kwenye stage hiyo, kwa sababu unakutana na quality ambayo ukiwapa space na time kwenye mpira they will punish you.
Stephane Aziz leo ameingizwa, wana Yanga wanamwamini, lakini leo nimeona mitandaoni ni yeye tu. Oscar nimeona amemaliza kwa kuandika kitu kidogo ambacho siwezi kukizungumzia hapa, sababu kina utata kidogo, mambo sijawezi. Tuambie wewe kiwango chake umekiangaliaje?
Ni mimi unajua binafsi mimi sishangai quality ya Aziz Ki. Si unaelewa? Sishangai quality ya Aziz Ki kwa sababu mimi Aziz Ki sijamuona akiwa Yanga. Sijaanza kumuona akiwa Yanga. Eh? Ukiangalia kwenye profile yake ni mchezaji ambaye amecheza Hispania, Rayo Vallecano, Hispania. So huchezi Hispania kwa bahati mbaya, sio? Lakini nimemwona kwenye Champions League akiwa na ASEC kwenye mechi za Champions League. Sawa? Na yeye ndo alikuwa uti wa mgongo wa ASEC. Yaani kila kitu kilikuwa kinapitia kwake. Sio kwa bahati mbaya. Ile ASEC ilikuwa na vijana ambao wako talented. Sio, umeelewa? Na unajua nchi kama Ivory Coast in terms ya kuzalisha vipaji, wao wanazalisha vipaji.
So ukimwona mtu kama Azizi anaweza akatoka Burkina Faso akaja Ivory Coast akawa ndo mhimili wa ASEC, unaelewa kipaji ambacho yuko nacho. You understand? So mimi sijamuonea hapa. Leo nafikiri wakati nakuja Yanga kidogo alipaswa kuadapt na mazingira. Amekuja kwenye nchi mpya, amekuja kwenye ligi mpya, amekuja kwenye mazingira mapya. Adaptation ni kitu ambacho unakitegemea kwenye